Naibu Spika, nashukuru kwa kupata swali la nyongeza. Tatizo la Kilolo halina tofauti na tatizo lililoko katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tuna chanzo cha maji Ziwa Victoria, lakini ni mkoa ambao unaongoza kwa shida ya maji. Wananchi wale wanaenda kuchota maji kwenye ziwa. Ni lini serikali itatatua tatizo hili ili wananchi wa mkoa wa Mara wapate maji safi na salama? Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kabisa niseme nikupe taarifa. Tayari mji wa Musoma tumekamilisha mradi mkubwa wa maji ambao unatoa lita milioni 36 kwa siku. Sasa hivi tunafanya kazi ya usambazaji, lakini tunaanza utekelezaji wa mradi wa Mgango Kiabakari. Fedha tumepata, tunaanza utekelezaji mwaka ujao wa fedha. Lakini tatu, tunaanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji Rorya ambao utachukua maji kutoka Ziwa Victoria, na mradi huu utapeleka maji mpaka Tarime mpaka Sirari. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi vyote ilishaviona kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais, na eneo la Rorya lilitembelea Mheshimiwa Waziri Mkuu na mimi nikafuatilia. Kwa hiyo mama yangu, siwe na wasiwasi, serikali ya Chama cha Mapinduzi inapenda watu wake, miradi yote ya maji itatekelezwa.